Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Karibu katika habari za kimataifa kupitia Mwananchi Digital. Mimi ni Innocent Mashauri. Aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani Joe Biden amekubali uteuzi wa kuwania urais wa nchi hiyo kwa tiketi ya chama cha Democratic, huku akiahidi kuikwamua Marekani katika janga baya la virusi vya korona na kugawika baada ya miaka 4 ya urais wa Donald Trump. Katika hotuba hiyo iliyogusa takriban miongo minne ya harakati zake za kisiasa, Biden amemshutumu rais wa sasa kuingiza Marekani gizani kwa muda mrefu, kuchochea hasira na hofu nyingi na kusababisha mgawanyiko mkubwa, na kutoa ahadi kuwa endapo atachaguliwa kuwa rais atawateua wasaidizi walio bora, sio wale wabovu. Biden amesema anajivunia kupeperusha bendera ya chama chake. Hotuba hiyo aliitoa kukiwa na sehemu kubwa ya ukumbi mtupu na wajumbe wengi wa chama cha Democratic walikuwa wakifuatilia kwa njia ya video kutokana na janga la virusi vya korona ambalo limesababisha vifo vya Wamarekani zaidi ya 170,000. Viongozi wa Afrika Magharibi wameongeza shinikizo dhidi ya kundi la wanajeshi waliotoa madaraka nchini Mali kwa sasa, wakilitaka jeshi hilo limwachie Rais Ibrahim Boubacar Keita na kumkubalia arudi mamlakani. Haya yanajiri siku chache baada ya kiongozi huyo kulazimishwa kujiuzulu na wanajeshi hao waliompindua. Viongozi wa mataifa ya shirika la Afrika Magharibi ECOWAS pia wametaka kuwepo na jeshi la kando, wakisema Keita anastahili kukubaliwa aendelee kuongoza katika miaka yake mitatu iliyosalia. Keita mwenye umri wa miaka 75 pamoja na waziri wake mkuu bado amezuiliwa na jeshi hilo katika kambi ya jeshi la kati. ECOWAS imesema jeshi hilo ndilo lililo na dhamana ya usalama wa Keita na maafisa wengine wa serikali wanaozuiliwa. Umoja wa Mataifa na Ufaransa wametaka hali ya utulivu na kuheshimiwa kwa sheria nchini Mali. Jeshi la Israeli limesema roketi 12 zimevurumishwa kutoka katika eneo la ukanda wa Gaza na 8 kati ya hizo zimezuiwa. Kufuatia kitendo hicho, jeshi hilo nalo limejibu kwa mashambulizi matatu ya anga yakilenga maeneo ambayo yanahusisha utawala wa kundi la Hamas. Kwa mujibu wa polisi, majibizano hayo ya silaha ni makali zaidi katika eneo la Gaza katika miezi ya hivi karibuni, lakini hadi sasa hakujawa na taarifa za vifo, ingawa majengo na magari kwa upande wa Israeli vimeharibika. Katika siku za hivi karibuni, makundi yenye mahusiano na Hamas yamekuwa yakirusha maputo yaliyo na vifaa vya mlipuko upande wa Israeli kwa lengo la kushinikiza nchi hiyo kuondoa vizuizi vilivyowekwa Gaza wakati kundi hilo la Kiislamu lilipodhibiti eneo hilo mwaka 2007. Mashambulizi hayo ya sasa ya roketi yanaonyesha ongezeko la machafuko. Waokoaji huko kusini mwa India wanaendelea na jitihada za kuwasaka wafanyakazi 9 ambao inahofiwa wamenasa katika eneo la kiwanda cha kuzalisha umeme cha serikali kilicholipuka kwa moto. Waziri wa nishati wa jimbo la Telangana uliotokea mkasa huo, Jagdish Reddy, amesema wafanyakazi 30 walikuwemo katika kiwanda hicho cha mjini Srisailam wakati moto huo ulipozuka Alhamisi usiku. Amesema wafanyakazi 15 waliweza kutoka katika eneo hilo kupitia handaki na wengine 6 waliweza kuondolewa na waokoaji. Mwezi Julai, wafanyakazi wengine 5 walikufa na wengine 16 kujeruhiwa baada ya mtambo kulipuka katika kiwanda cha kuzalisha umeme cha Neyveli huko kusini mwa jimbo la Tamil Nadu nchini India. Na madaktari hawajagundua ushahidi wowote unaoonyesha kwamba mkosoaji maarufu nchini Urusi Alexei Navalny amelishwa sumu. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa Anatoli Kalinichenko, naibu mkuu wa madaktari wa hospitali jimboni Siberia ambako mwanaharakati huyo anapatiwa matibabu. Akizungumza na waandishi wa habari, afisa huyo amesema hadi wakati huu hawajagundua sumu katika vipimo vya damu wala mkojo vya Navalny na kwamba hawaamini kuwa kuugua kwake kunatokana na kulishwa sumu, taarifa ambayo tayari imewasilishwa kwa familia yake. Hata hivyo, amesema afya ya mgonjwa huyo bado haijatengamaa na anashauriwa kutosafirishwa kwa namna yoyote. Kalinichenko ameyasema yote baada ya kuwasili ndege maalum ya kuwabeba wagonjwa iliyotoka Ujerumani kwa nia ya kumchukua Navalny kwa ajili ya matibabu. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.